Tanzania.
Assalamu alaikum na habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC. Karibu katika kipindi cha habari za mawio. Leo ni Alhamis tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025, sawa na mwezi 11 mfungo mosi mwaka 1446 Hijiria. Na unaweza kutusikiliza kupitia YouTube ZBC Zanzibar. Mimi ni Abdallah Mfaume na fundi mitambo ni Shawalizam, na haya ni mawio yetu ya leo.
Kamkimbiza mpaka mbele, kwa mbele kuna nyumba ya Nyamwezi kidogo, kaingia chooni, kumbe hapo ndo katupotea hapo chooni. Basi kupita upande wa mwingine, upande wa pili akatoka. Kwa hiyo ndo nilipiga simu mwenyewe pale, akaja.
Kabla ya hayo basi na mengine mengi, na tuwasikilize wadhamini wetu.
Chacha, unataka kuchangia mada, unajua kuongea Kiingereza wewe? Lugha baba, lugha unaiweza? Ah, babu, acha dharau. We unaweza? Ndio, ngoja nikupe vimonto. Good morning ladies and gentlemen. Mjomba, Zoe inakuhusu.
Zoe tunafundisha kozi ya ushoni na ubunifu wa mavazi, kozi za urembo kama vile makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele. Zoe pia tunafundisha upishi na upambaji wa keki.
Vile vile Zoe tunafundisha kozi za lugha tofauti tofauti, English course, Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano, Kichina, Kirusi, Kipoland, Kiarabu, Kispain na Kiswahili kwa wasiojua kusoma wala kuandika, pamoja na wageni. Zoe tunafundisha kozi za kompyuta, computer maintenance, video production na tuition za masomo.
Zoe pia tunatoa mafunzo ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili. Zoe tunafundisha kozi za utalii, tour guide na front office.
Zoe tunapatikana Amani Bopa na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex, skuli ya Haya Karia. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0672705353
au 0776330028. Zoe Institute, connection to development.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Na moja kwa moja tunakianza kipindi hiki kwa taarifa yake Arafa Muhammad kutoka huko Fuoni Mnarani.
Uchimbaji mchanga kiholela katika maeneo yasiyo rasmi imekuwa adha na kero kwa wakaazi wa Fuoni Mnarani wanaohofia kuharibika nyumba zao. Mawio imezungumza na wakazi hao kutoa ya moyoni kuhusu hali hiyo.
Wanavyochimba hiyo michanga, hizi nyumba zetu mvua zikinyesha yanamong'onyoka madirishani kote, mashimo shamwaga vifusi, kila tukilita gari tukimwaga vifusi, kija mvua tena vinaondoka. Kwa hiyo na watoto pia mashimo na hatari, ndo na watoto wadogo
wanakuja kuchimba saa 8 za usiku, 9 za usiku, alfajiri mapema saa 1, saa 2, na sie ukisogea mapanga tunaogopa, hatuambii kitu maana wana mapanga.
Pembeni ya nyumba kote humo kumechimbwa ni mashimo, tunahofia na mvua, watoto wakicheza, mwisho wa siku mtihani. Tusikilizeni serikali.
Kufuatia malalamiko ya wananchi hao, Mawio pia ilimtafuta afisa mazingira Baraza la Manispa Magharibi B Hassan Ali Nasor kutoa ufafanuzi wa kisheria na hatua wanazozichukua.
Katika jambo la uchimbaji wa mchanga, yoyote ambaye atakutwa anachimba mchanga, manake tutamshika ng'ombe na faini ya kumtoa ng'ombe ni shilingi 500,000. Lakini pia wakati ng'ombe yuko katika custody yetu, manake anatakiwa alishwe, ina maana gharama za malisho ya ng'ombe anatakiwa alipie yule mwenye ng'ombe. Lakini pia serikali imeelekeza ng'ombe wote ambao watashikwa kwenye maeneo hayo wakiwa wana makosa hayo ya uchimbaji mchanga na uzururaji na mambo mengine.
Wanatakiwa wapelekwe Anyegwe mchana. Kwa maana usafiri wa kumpeleka ng'ombe Anyegwe mchana pia nao utatakiwa utolewe na mwenye ng'ombe. Kwa maana hao ndio maelekezo ya sheria, na nimwambie tu wananchi kwa upamoja kwamba si ruhusa kuchimba mchanga.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi B, Arafa Muhammad wa habari za Mawio.
Wawi Mtega, nyumba imewaka moto na kuteketeza kila kitu, kama anavyotuarifu Hassan Mselem.
Familia ya Bijuma Ali Othman mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Wawi Mtega, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, imejikuta katika wakati mgumu baada ya nyumba yao kuwaka moto na kuteketeza kila kilichokuwemo ndani. Ali Muhammad Salum ni kaka mkubwa wa familia hiyo, anaeleza namna walivyopata taarifa za moto huo na athari zilizojitokeza.
Pigiwa simu na majirani kwamba nyumba yenu inaungua. Baada ya kufika sisi, tayari moto umeshatandaa nyumba nzima, hakuna sehemu hata ndogo ya kupita. Lakini kwa bahati nzuri sana majirani au wasamaria wema waliofika mapema walifanikiwa kuwatoa wote waliokuwa ndani na hakupata majeraha ya aina yoyote yale. Kiukweli nyumba yote yote imeungua, hakuna kitu hata kimoja kilichotoka. Kwa vitu vikubwa vikubwa vilikuwa ni vitanda vilikuwemo vyumba vyote sita, na kuna baadhi ya vyumba vilikuwa vitanda vile viwili, makabati, dressing, TV, lakini na ndo kulikuwa na hakiba ya mama ni milioni 1 ilikuwa imo kwenye kabati lake.
Sheha wa shehia ya Wawi Sharifa Waziri Abdalla amekiri kupokea taarifa za tukio hilo na kutoa wito kwa viongozi wa serikali na wasamaria wema kuisaidia familia hiyo.
Nikiwa ni sheha, nilipigiwa simu ni msamaria mwema tu wa mtaani hapo, nikafika kwenye tokeo la moto. Moto ulikuwa ni mkubwa mno, tukapigia simu fire wakafika na wakaendelea na kuzima moto huo, lakini hamna kitu chochote kilichobakia. Ni vile vile natoa na wito kwa viongozi wetu wafike kuwafariji hawa mama, maana hata pale pa kukaa hawana, hawana cha kukivaa, hawana cha kukila, hawana chochote.
Kutoka Wawi Mtega, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, mimi ni Hassan Mselem.
Pikipiki iliyogongwa na kuungua moto imesababisha kifo cha kijana Ali Amiri. Taarifa zaidi na mgeni Akida.
Kijana Ali Amiri Ali mwenye umri wa miaka 21, kazi wa Mwembe Makumbi, amefariki dunia alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja baada ya pikipiki aliyokuwa amepanda kugongwa na kosta na kuungua moto. Tukio hilo limetokea majira saa 8 za usiku wa kuamkia jana huko Mtoni, njia ya Mkapa Road, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Akithibitisha ajali hiyo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Abubakar Hamisi Ali anafafanua.
Huko Mtoni Mataa imetokea ajali ya gari namba Z 197 NX aina ya Toyota Coaster iliyokuwa ikiendeshwa na Haidari Hamadi Khamis miaka 55 Mbweni, aliyekuwa akitokea kwa Kisasi kuelekea Saateni. Alipofika Mtoni Mataa alimgonga mpanda wa pikipiki ikiwa na namba za usajili ambazo hazijafahamika mpaka sasa, kwani baada ya ajali ya pikipiki hiyo iliungua moto ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Ali Amiri Ali aliyekuwa akitokea Verde kuelekea kwa Kisasi. Katika ajali hiyo mpanda pikipiki amepata majeraha ya kichwani na alifariki dunia. Dereva wa gari hiyo naye anashikiliwa kwa mahojiano mpaka hapo uchunguzi au upelelezi utakapokamilika, basi ndio tutaona kama kuwa na kosa, basi atafikishwa mahakamani.
Marehemu huyo amefikishwa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja kwa uchunguzi. Ali Azizi Masud, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali hiyo, anaeleza.
Tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025 ulipokelewa mwili wa marehemu Ali Amiri Ali. Huyu marehemu alipata ajali ya barabarani hii njia ya Mkapa Road. Mwili wake tayari umeshafanyiwa uchunguzi.
Nikiripoti kutoka Mtoni, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Na mtoto Ijmal naye akafariki dunia baada ya kugongwa na gari. Salma Hamisi ana taarifa zaidi.
Mtoto Ijmal Ali Hassan mwenye umri wa miaka 9, mkazi wa Tunduni anayesoma skuli ya Uzini, jana ameacha vilio na majonzi kwa familia yake na watu wa karibu baada ya kufariki kwa kugongwa na gari yenye namba za usajili Z03LC iliyokuwa ikiendeshwa na Brazak Muhammad Khamis. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 7 mchana katika shehia ya Mitakawani.
Mawio imezungumza na mmoja wa watu waliofika eneo la tukio na kueleza hali aliyoikuta.
Alifata wenziwe wanarudi skuli wale, fata wenziwe katoka huku kafata wenziwe kule, imemgonga ikamrusha sasa kabisa, kwa sababu kulikuwa kuna gari bana banda moja la spice pale, bana viungo viungo, pana gari imepaki pembeni, kaanguka chini ya ile gari ambayo ilikuwa upande wa pili.
Sheha wa Mitakawani Ali Juma Haji ameeleza alivyopata taarifa hiyo pamoja na hatua aliyoichukua.
Baada ya kutokezea ndo nikamwambia mjumbe wa sheha aende haraka hapo ilipotokezea hilo tukio. Nikampigia na mjumbe wa pili anaitwa Chumu, na wote wakenda. Bahati nzuri wamepiga simu polisi, ikaja trafiki, gari liko kituoni. Magari yale yanachukua vifusi yale ya barabara. Madereva katika njia yetu, kwa kweli magari yanakuwa mengi na magari makubwa na magari yanaenda kwa watalii. Madereva waende taratibu, hasa nyakati ambazo watoto wanatoka shule, maana watoto wanakuwa wamesambaa kila upande, wapunguze mwendo.
Daktari dhamana wa hospitali ya wilaya ya Mwera Pongwe, Dr. Pathan Mohamed Pathan, amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa mtoto Ijmal hospitalini hapo.
Saa 9 mchana tumepokea mtoto kwa jina anaitwa Ijmal Ali Sheha, alipata ajali katika sehemu inaitwa Mitakawani. Alipofika hospitali kwetu tayari alikuwa ameshafariki. Tulifanya utaratibu wa kuchukua mwili, kuhifadhi na kuupeleka mochwari kwa ajili ya taratibu za kipolisi na kukabidhiwa ndugu baada ya utaratibu zote zikikamilika.
Kutoka wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Mtoto Taufiki naye pia akafariki dunia kwa kugongwa na gari, kama anavyotuarifu Siajabu Abdallah.
Mtoto Taufiki Abubakar mwenye umri wa miaka 10, mkazi wa Kibweni, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4 skuli ya Memon Mkunazini, ameaga dunia baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari eneo la Mwanyanya kwa Goa, wilaya Magharibi A, wakati alipokuwa akikatisha barabara. Mawio amezungumza na baba mdogo wa mtoto huyo na kueleza walivyopata taarifa ya mtoto wao kupatwa na ajali.
Taarifa nimeipata kupitia baba mzazi wa huyu mtoto ambaye mimi ni kakaangu. Alinifuata ofisini kwangu yeye kwa sababu alikuwa karibu na mimi. Baada ya kupokea taarifa, kapigiwa simu na dereva ambaye kampa awapeleke watoto kwamba mtoto wake amepata ajali, ameshuka yeye, kwa sababu wako wengi, lakini huyu mmoja alishuka kwenda dukani, baada ya kutoka tu na ajali imemkuta. Kwa hiyo tuende hospitali. Kwa hiyo sisi tukachukua chombo gari tupelekee zetu KM kwa hatua ya mwanzo. Alikuwa anatoka skuli anaelekea kwao anapoishi Kibweni. Ajali imemkuta si kwao, karibu na kwao, alishuka kwenye gari, alikuwa anakwenda kwenye duka la zinazouzwa chakula cha kuku. Baada ya kushuka kutoka tu barabarani na gari hiyo hapo imefika ikamchukua. Wito wangu kwa madereva kwa kweli wawe makini, wajaribu kufuata taratibu na sheria zilizowekwa, kwa sababu unapofuata taratibu sheria za barabarani itapunguza kiasi fulani ajali za kizembe. Hata kama itatokea bahati mbaya, basi inakuwa haiwi kubwa ajali, lakini kwa sababu ya kutofuata taratibu, kutofuata alama, kutofuata na michoro na sheria, matokeo yake hata nilipotokezea swala hili la kuwa kubwa, hasa ukizingatia maeneo mengi ya barabara zetu ni karibu na watu.
Mwili wa mtoto huyo ulifikishwa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, kama hapa anavyoeleza kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitalini hapo Ali Aziz Masudi.
Tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025 majira ya saa 9:05 mchana kulipokelewa mwili wa marehemu. Huyu ni mtoto huyu ana umri wa miaka 10. Mwili wake tayari umeshafanyiwa uchunguzi na kushakabidhiwa kwa ndugu zake kuendelea taratibu za mazishi.
Kutoka mkoa Mjini Magharibi, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Stefano Samuel amekimbia na hajulikani alipo baada ya kupata aibu ya kumnajisi ng'ombe. Taarifa kamili na Juma Ture.
Tahayuri imemkimbiza kijana Stefano Samuel Kitundo mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Mwera Kosovo kuhama makazi yake na kutokomea kusikojulikana baada ya kugongwa kimnajisi ng'ombe mwenye mimba. Mkasa huo umetokea tarehe 6 Aprili majira ya saa 12 asubuhi huko Koani, wilaya Kati. Shuhuda aliyemuona kijana Stefano akijivua kwa muda husika yake ya ubinadamu na kujivisha husika ya uhayawani amedokeza Mawio hali ilivyokuwa.
Jana yule ndio tulikuwa pale nyumbani asubuhi, ndio tunatoka anakosha vyombo asubuhi, mimi sikia ng'ombe kule, lakini sijamuona. Unatokea nini? Shirika maji kan njoo muone afanya yule ng'ombe, kaambia ficho kwa mbele na maingilia yule ng'ombe yule kijana yule. Kabidi pale mimi nipigie simu jirani yangu. Bwana njoo kuingilia ng'ombe hapa. Unasema ndo kuchungulia na ile kastuka yule. Baada ya kushtuka ndo katoka mbio. Nikamwambia nikamkimbiza mpaka mbele kwa mbele, kuna nyumba ya Nyamwezi kidogo kaingia chooni kumbe. Hapo ndo katupotea hapo. Chooni basi.
Kupita upande wa mwingine, upande wa pili akatoka. Kwa hiyo ndo nilipiga simu mwenyewe pale akaja.
Fadhaa ikamkumba mmiliki wa ng'ombe huyo baada ya kupewa taarifa ya mfugo wake kunajisiwa, naye ameeleza.
Nilipigiwa simu akaniambia kuna nyumba kaingiliwa na jamaa. Baada ya kutoka kumaliza hapo, mimi nikaenda pale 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 nenda kwa sheha nikamuelezea, pesa ngulu gonga polisi, tukachukua maelezo, kisha pesa mimi nikaondoka. Na tena tena nikaiva kwa sheha pale kwa afanye mpango ni alipwe. Kitendo hiki sijakipokea vizuri, si kitendo kizuri, la kwa nzuri, tabia kibovu sana.
Afisa mifugo wilaya Kati Unguja Salehe Makame Haji amethibitisha tukio pamoja na kueleza hatua alizochukua.
Nimepigiwa simu, kwa hivyo mimi nimeenda kwenye mnyama nikamuona ule ng'ombe tu hayuko kikawaida katika ile kula, ndo hali ambayo. Ushauri wangu watu wasifanye vitendo kama hivyo, kwa havikubaliki hata kwa Mungu.
Tukio hilo limeripotiwa kituo cha polisi Dunga kwa hatua za kisheria. Nikiripoti habari za mawio kutoka wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Huko Uvinje sasa furaha tele baada ya kupata huduma ya maji safi. Pongezi nyingi wanazitoa kwa ZAWA. Taarifa zaidi na Suleiman Rashidi.
Wakazi wapatao 800 wa kisiwa cha Uvinje katika wilaya ya Wete wameipongeza Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kwa kuwafikishia huduma ya maji safi na salama na kuwaondoshea usumbufu waliokuwa wakiupata wa kuvuka kufuata maji katika mji wa Wete kwa takriban siku nzima. Kufikishwa huduma ya maji kwa mara ya kwanza tokea watu waanze kuishi katika kisiwa hicho kumewaibua wakazi wake na kutoa ya moyoni kwa kueleza.
Wananchi wa kisiwani wamefurahi sana na wanashukuru na wanapongeza sana kweli kweli. Yaani sio kwa muda huu tu, muda wote jaliwa waweze kuyadumisha maji, kwa sababu ni kitu ambacho ndio uhai wa binadamu na hata wanyama vile vile wanahuika kwa maji. Kwa hiyo tunaomba vile maendeleo inshallah.
Maji tunashukuru, alhamdulillahi, yametufika uzuri. Tunawapongeza sana waliotuletea maji ZAWA. Tatizo kubwa la maji limeondoka. Watu wa serikali na watu wa ZAWA tunashukuru, tunamshukuru na Mwenyezi Mungu, wazidi wajaliwe ni Allah.
Afisa wa uhusiano wa ZAWA afisi ya Pemba Suleiman Anas Masudi ameelezea mkakati maalum wa serikali kupitia ZAWA wa kufikishia huduma ya maji wananchi wanaoishi katika visiwa vyote vidogo vidogo vya Pemba.
Tunakusudia kuongeza vyanzo vya maji ambavyo direct vitakwenda kwa wananchi wa maeneo haya ya visiwani, yatoke maji direct kwenda Fundo na Uvinje kwa watu maalum ambao wako maeneo ya visiwani. Kwa hiyo matarajio yetu vikipatikana visima hivi, zile changamoto za kule visiwani zitapungua moja kwa moja. Mambo hayo tumeyafanya maeneo ya visiwa kama Swapanza kule, lakini pia juzi tu Makoongwe. Kwa si haba mafanikio yameonekana vizuri, kutafuta maji ambayo haya maalumu na hayaungwi hapa njiani katika vijiji vingine au kupigwa bypass ya aina yoyote kwenda kutumika sehemu nyingine. Kwa hiyo yakiwa yamelengwa maalumu kwa maeneo hayo husika visiwani, basi imani yetu kwamba watakuwa hawana tatizo tena la maji wala hakutakuwa na mgao wa aina yoyote.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa habari za Mawio.
Jamani, yani mpaka nachoka jamani, yani hizi nguo jamani, kila nikizifua yani hazitakati. Yani sijui tatizo ni nini jamani, sijui mimi maji, yani hata sielewi. Mpaka vidole vinapiga filimbi jamani.
Haya Kiboga, mke wangu, shida nini? Mbona sikia kelele toka mtaa wa pili ya wapiga kelele? Nini tatizo?
Yani mpaka nimechoka mme wangu.
Shida nini?
Sisi nguo hazitakati, yani toka asubuhi mpaka sasa hivi nafua we, lakini hata kuziona kutakata zitakati.
Yala. Basi santanali halala laukana tambala kuromba koramsa wa hamsini mafiri jaila polisi. Na maana kwamba sasa hivi tena utopata tena shida ya kufua mpaka vidole yake vikapiga filimbi. Sasa hivi kuna kitu Zanzibar nzima kinaitwa Rahiani.
Rayani?
Ndiyo Rahiani. Kwanza ni sabuni nzuri inaonukia safi kabisa, hiyo kwa kuosha vyombo, kufuria, pia na kuogea.
Ndiyo, sabuni yenye harufu nzuri na ya kuvutia ni Rayani pekee. Ina povu jingi na unaweza kufulia, kuogea na kuoshea vyombo. Sabuni hizi utazipata kwa bei nafuu kabisa.
Tunapatikana ofisi zetu mpya Raha Leo kwenye Mkunazi, au piga simu namba 0777577777.
Ukifika dukani, ulizia sabuni ya mche ya Rayani na sio sabuni nyingine.
Kuisha mambo yote ni Rayani.
Na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi hiki cha habari za mawio kwa leo. Mimi ni Abdallah Mfaume na fundi mitambo ni Shawali Zam. Nawatakia asubuhi njema.